Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Uko fresh lakini. Sawa, sawa. Bwana vipi mwanangu? Shwari. Bwana vipi? Niambie mnyama uko poa kama kawa. Shwari. Niambie shwari.
Brother wangu, shwari, pole kwanza kwa msiba.
Poa, niambie mwanangu. Asante, msiba wetu wote huu.
Taarifa za kifo cha Seth Bosco ulizipata ukiwa wapi?
Da, mimi nilikuwa niko nyumbani ndugu yangu, ndo nikazisikia hizi taarifa. Yeah.
Na nani aliyekwambia?
Niliona kwenye mtandao kwanza, watu walikuwa wamepost, ndo nimeona. Nikajaribu kuuliza kwa mshikaji wangu Duma, akanihakikishia, ndo hivyo. Yeah.
Ulikuwa na ukaribu gani kati ya wewe na Seth Bosco?
Alikuwa ni rafiki yangu, ingawa tulikuwa na ukaribu wa karibu kwa 100%, lakini alikuwa ni rafiki yangu. Na unajua tena majonzi, mtu anapofariki ukiwa unafahamiana naye jinsi unavyojisikia. Kwa hiyo ukaribu ni ukaribu tu, lakini haijalishi. Ila tu tulikuwa washikaji na tushawahi kufanya kazi pamoja, kipindi ambacho tunafanya kazi na marehemu Kanumba, naye pia alikuwa pembeni ya Kanumba. Kwa hiyo nimefahamiana naye hivyo.
Ni kitu gani ambacho unakimiss kwa marehemu?
Uwepo wake, kwa sababu uhai wa kila binadamu ni muhimu katika hii dunia. Kwa hiyo uwepo wake nitaendelea kuumiss na nitaendelea kumkumbuka siku zote.
Moja kati ya best moment ambayo ulishawahi kufanya na marehemu Seth Bosco, mdogo wake marehemu Kanumba, ni kitu gani ambacho kila ukikaa unakifikiria na kesi kukutoka na huwezi kusahau of course?
Yeah, tulikuwa tulikaa na tukawahi kukaa na kula pamoja siku ambayo tulikuwa shooting pamoja na marehemu Kanumba. Kwa hiyo kwa sasa hivi naye ameondoka, marehemu Kanumba naye hayupo. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho mimi naweza kukumbuka mimi binafsi.
Labda ni neno gani la faraja ambayo unaweza kumwambia mama yetu ambaye amewapoteza watoto wake wawili kwa miaka inayofuatana fuatana hii inayoshabiana?
Nampa pole tu mama. Nampa pole sana. Ndio mipango ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kinapotokea kitu katika mipango ya Mwenyezi Mungu hauwezi kuzuia. Muhimu tu nimpe pole, pole ya dhati kwa mama na familia kwa ujumla. Yeah.
Tunaona wasanii ni wachache. Tumeweza kupiga story na brother yetu. Tumepiga story na brother yetu Dude. Ametuambia kwamba wasanii walio wengi sasa hivi kutokana na globalization wanaepuka kuja kwenye misiba ambayo sio ya watu mastaa kwa sababu wanaogopa zile attention walizokuwa wakisi labda watatengeneza zinakuwa hazipo kwa sababu wanahofia hakuna uandishi wa habari. Kwa kweli hichi kitu kiko vipi?
Huu ni msiba mzee. Mtu anapofariki kila mtu anatakiwa aheshimu. Siwezi kujua nani kwa nini hajafika na kwa sababu gani, kwa sababu kila mtu ana sababu zake. Lakini namshukuru Mungu nimepata nafasi kwa sababu ya ukaribu wangu mimi na Said, ndio maana nimekuja leo kumsindikiza. Lakini all in all, huwezi kujua kwa nini mtu hajaja. Kwa hiyo huwezi kumuongelea, huwezi kujua labda mwingine anaumwa, mwingine yupo katika majukumu gani. Na sisi ndio tumwakilisha, tuliopo hapa tumwakilisha wasanii wote kwa ujumla. Sidhani kama hichi ni kitu cha kulaumiana kwa sababu huu ni msiba. Yeah.
Hivi leo nikisema kwamba anampa uongozi wa Bongo Movie Yusuf Mlela, ni kitu gani cha kwanza ambacho unaweza kukibadilisha kwenye industry ya Bongo?
Ningesimamia tu ili tasnia yetu iweze kurasimishwa rasmi kupitia katiba. Hicho ndio kikubwa mimi ningekifanya. Yeah.
Na kama kuna wasanii ambao wanaogopa kuja kwenye misiba ya watu ambao sio mastaa kwa kuogopa, kwa kuhofia kwamba zile attention ambazo wanaweza kazitengeneza zitakosekana kutokana labda kutakuwa hakuna media, wewe kama Yusuf Mlela unazungumziaje?
Mimi nasema tu nawapa tu pole, labda kama kuna wasanii wa design hizo.
Unawaambia nini?
Umeshaona? Kama kuna wasanii wa design hizo labda tu tuwape pole, lakini unapozungumzia mtu kuingia au kutoingia katika msiba ni yeye mwenyewe. Au vipi? Sawa, nashukuru. Poa.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Uko fresh lakini. Sawa, sawa. Bwana vipi mwanangu? Shwari. Bwana vipi? Niambie mnyama uko poa kama kawa. Shwari. Niambie shwari.
Brother wangu, shwari, pole kwanza kwa msiba.
Poa, niambie mwanangu. Asante, msiba wetu wote huu.
Taarifa za kifo cha Seth Bosco ulizipata ukiwa wapi?
Da, mimi nilikuwa niko nyumbani ndugu yangu, ndo nikazisikia hizi taarifa. Yeah.
Na nani aliyekwambia?
Niliona kwenye mtandao kwanza, watu walikuwa wamepost, ndo nimeona. Nikajaribu kuuliza kwa mshikaji wangu Duma, akanihakikishia, ndo hivyo. Yeah.
Ulikuwa na ukaribu gani kati ya wewe na Seth Bosco?
Alikuwa ni rafiki yangu, ingawa tulikuwa na ukaribu wa karibu kwa 100%, lakini alikuwa ni rafiki yangu. Na unajua tena majonzi, mtu anapofariki ukiwa unafahamiana naye jinsi unavyojisikia. Kwa hiyo ukaribu ni ukaribu tu, lakini haijalishi. Ila tu tulikuwa washikaji na tushawahi kufanya kazi pamoja, kipindi ambacho tunafanya kazi na marehemu Kanumba, naye pia alikuwa pembeni ya Kanumba. Kwa hiyo nimefahamiana naye hivyo.
Ni kitu gani ambacho unakimiss kwa marehemu?
Uwepo wake, kwa sababu uhai wa kila binadamu ni muhimu katika hii dunia. Kwa hiyo uwepo wake nitaendelea kuumiss na nitaendelea kumkumbuka siku zote.
Moja kati ya best moment ambayo ulishawahi kufanya na marehemu Seth Bosco, mdogo wake marehemu Kanumba, ni kitu gani ambacho kila ukikaa unakifikiria na kesi kukutoka na huwezi kusahau of course?
Yeah, tulikuwa tulikaa na tukawahi kukaa na kula pamoja siku ambayo tulikuwa shooting pamoja na marehemu Kanumba. Kwa hiyo kwa sasa hivi naye ameondoka, marehemu Kanumba naye hayupo. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho mimi naweza kukumbuka mimi binafsi.
Labda ni neno gani la faraja ambayo unaweza kumwambia mama yetu ambaye amewapoteza watoto wake wawili kwa miaka inayofuatana fuatana hii inayoshabiana?
Nampa pole tu mama. Nampa pole sana. Ndio mipango ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kinapotokea kitu katika mipango ya Mwenyezi Mungu hauwezi kuzuia. Muhimu tu nimpe pole, pole ya dhati kwa mama na familia kwa ujumla. Yeah.
Tunaona wasanii ni wachache. Tumeweza kupiga story na brother yetu. Tumepiga story na brother yetu Dude. Ametuambia kwamba wasanii walio wengi sasa hivi kutokana na globalization wanaepuka kuja kwenye misiba ambayo sio ya watu mastaa kwa sababu wanaogopa zile attention walizokuwa wakisi labda watatengeneza zinakuwa hazipo kwa sababu wanahofia hakuna uandishi wa habari. Kwa kweli hichi kitu kiko vipi?
Huu ni msiba mzee. Mtu anapofariki kila mtu anatakiwa aheshimu. Siwezi kujua nani kwa nini hajafika na kwa sababu gani, kwa sababu kila mtu ana sababu zake. Lakini namshukuru Mungu nimepata nafasi kwa sababu ya ukaribu wangu mimi na Said, ndio maana nimekuja leo kumsindikiza. Lakini all in all huwezi kujua kwa nini mtu hajaja. Kwa hiyo huwezi kumuongelea, huwezi kujua labda mwingine anaumwa, mwingine yupo katika majukumu gani. Na sisi ndio tumwakilisha, tuliopo hapa tumwakilisha wasanii wote kwa ujumla. Sidhani kama hichi ni kitu cha kulaumiana kwa sababu huu ni msiba. Yeah.
Hivi leo nikisema kwamba anampa uongozi wa Bongo Movie Yusuf Mlela, ni kitu gani cha kwanza ambacho unaweza kukibadilisha kwenye industry ya Bongo?
Ningesimamia tu ili tasnia yetu iweze kurasimishwa rasmi kupitia katiba. Hicho ndio kikubwa mimi ningekifanya. Yeah.
Na kama kuna wasanii ambao wanaogopa kuja kwenye misiba ya watu ambao sio mastaa kwa kuogopa kwa kuhofia kwamba zile attention ambazo wanaweza kazitengeneza zitakosekana kutokana labda kutakuwa hakuna media. Wewe kama Yusuf Mlela unazungumziaje?
Mimi nasema tu nawapa tu pole, labda kama kuna wasanii wa design hizo.
Unawaambia nini?
Umeshaona kama kuna wasanii wa design hizo labda tu tuwape pole, lakini unapozungumzia mtu kuingia au kutoingia katika msiba ni yeye mwenyewe. Au vipi? Sawa, nashukuru. Poa.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Pole na wewe. Uko fresh lakini. Sawa, sawa. Bwana vipi mwanangu? Shwari. Bwana vipi? Niambie mnyamwezi, uko poa kama kawa? Shwari. Niambie shwari.
Brother wangu vipi?
Poa, niambie mwanangu.
Shwari, pole kwanza kwa msiba.
Asante, msiba wetu wote huu.
Taarifa za kifo cha Seth Bosco ulizipata ukiwa wapi?
Da, mimi nilikuwa niko nyumbani ndugu yangu, ndo nikazisikia hizi taarifa. Yeah.
Na nani aliyekwambia hapo?
Niliona kwenye mtandao kwanza, watu walikuwa wamepost, ndo nimeona. Nikajaribu kuuliza kwa mshikaji wangu Duma, akanihakikishia, ndo hivyo. Yeah.
Ulikuwa na ukaribu gani kati ya wewe na Seth Bosco?
Alikuwa ni rafiki yangu, ingawa tu na ukaribu wa karibu kwa 100%, lakini alikuwa ni rafiki yangu. Na unajua tena majonzi mtu anapofariki ukiwa unafahamiana naye jinsi unavyojisikia. Kwa hiyo ukaribu ni ukaribu tu, lakini haijalishi. Ila tu tulikuwa washikaji na tushawahi kufanya kazi pamoja, kipindi ambacho tunafanya kazi na marehemu Kanumba, na yeye pia alikuwa pembeni ya Kanumba. Kwa hiyo nimefahamiana naye hivyo.
Ni kitu gani ambacho unakimiss kwa marehemu?
Uwepo wake, kwa sababu uhai wa kila binadamu ni muhimu katika hii dunia. Kwa hiyo uwepo wake nitaendelea kuumiss na nitaendelea kumkumbuka siku zote.
Moja kati ya best moment ambayo ulishawahi kufanya na marehemu Seth Bosco, mdogo wake marehemu Kanumba, ni kitu gani ambacho kila ukikaa unakifikiria na kesi kukutoka na huwezi kusahau of course?
Yeah, tulikuwa tulikaa na tukawahi kukaa na kula pamoja siku ambayo tulikuwa shooting pamoja na marehemu Kanumba. Kwa hiyo kwa sasa hivi naye ameondoka, marehemu Kanumba naye hayupo. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho mimi naweza kukumbuka mimi binafsi.
Labda ni neno gani la faraja ambayo unaweza kumwambia mama yetu ambaye amewapoteza watoto wake wawili kwa miaka inayofuatana fuatana hii inayoshabiana?
Nampa pole tu mama. Nampa pole sana. Ndio mipango ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kinapotokea kitu katika mipango ya Mwenyezi Mungu hauwezi kuzuia. Muhimu tu nimpe pole, pole ya dhati kwa mama na familia kwa ujumla. Yeah.
Tunaona wasanii ni wachache. Tumeweza kupiga story na brother yetu. Tumepiga story na brother yetu Dude. Ametuambia kwamba Wasanii walio wengi sasa hivi kutokana na globalization wanaepuka kuja kwenye misiba ambayo sio ya watu mastaa, kwa sababu wanaogopa zile attention walizokuwa waakisi labda watatengeneza zinakuwa hazipo, kwa sababu wanahofia hakuna uandishi wa habari. Kwako wewe hichi kitu kiko vipi?
Huu ni msiba mzee. Mtu anapofariki kila mtu anatakiwa aheshimu. Siwezi kujua nani kwa nini hajafika na kwa sababu gani, kwa sababu kila mtu ana sababu zake. Lakini namshukuru Mungu nimepata nafasi kwa sababu ya ukaribu wangu mimi na Said, ndio maana nimekuja leo kumsindikiza. Lakini all in all, huwezi kujua kwa nini mtu hajaja. Kwa hiyo huwezi kumuongelea, huwezi kujua labda mwingine anaumwa, mwingine yupo katika majukumu gani. Na sisi ndio tumwakilisha, tuliopo hapa tumwakilisha wasanii wote kwa ujumla. Sidhani kama hichi ni kitu cha kulaumiana kwa sababu huu ni msiba. Yeah.
Hivi leo nikisema kwamba anampa uongozi wa Bongo Movie Yusuf Mlela, ni kitu gani cha kwanza ambacho unaweza kukibadilisha kwenye industry ya Bongo?
Ningesimamia tu ili tasnia yetu iweze kurasimishwa rasmi kupitia katiba. Hicho ndio kikubwa mimi ningekifanya. Yeah.
Na kama kuna wasanii ambao wanaogopa kuja kwenye misiba ya watu ambao sio mastaa kwa kuogopa, kwa kuhofia kwamba zile attention ambazo wanaweza kazitengeneza zitakosekana kutokana labda kutakuwa hakuna media. Wewe kama Yusuf Mlela unazungumziaje?
Mimi nasema tu nawapa tu pole, labda kama kuna wasanii wa design hizo.
Unawaambia nini?
Umeshaona eh? Kama kuna wasanii wa design hizo labda tu tuwape pole, lakini unapozungumzia mtu kuingia au kutoingia katika msiba ni yeye mwenyewe. Au vipi? Sawa, nashukuru. Poa.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.